Sasa nieleze maelezo ya Spika kama ifuatavyo, na naomba mnisikilize. Waheshimiwa wabunge, kama mlivyosikia muda mfupi uliopita, makatibu wangu hapa wamesoma kwa mara ya kwanza miswada mitatu ya sheria ya serikali. Kwa mujibu wa kanuni zetu, miswada hiyo sasa nitaipeleka kwenye kamati za kudumu za Bunge ili ikafanyiwe kazi na utaratibu kama ipasavyo kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, ule mswada mmojawapo ambao unasomeka kama mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2017, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bill 2017, utafanyiwa kazi na kamati ya Katiba na Sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa. Huo ni ule mswada mmoja. Lakini pili, kwa mujibu wa kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 3 ya nyongeza ya 8, nimeunda kamati ya pamoja ambayo itafanya kazi ya kuchambua miswada ya sheria miwili ifuatayo. Mswada wa sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya maliasili za nchi wa mwaka 2017, The Natural Wealth and Resources Contracts Review and the Renegotiation of Unconscionable Terms Bill 2017, na wa pili, mswada wa sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa maliasili wa mwaka 2017, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Bill 2017. Mheshimiwa Wabunge, kamati hii ya pamoja ambayo nimeiunda itaongozwa na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko na itajumuisha kamati nne ambazo ni kamati ya nishati na madini, kamati ya katiba na sheria, kamati ya ardhi, maliasili na mazingira na kamati ya sheria ndogo. Narudia tena, kamati ya nishati na madini, kamati ya ardhi, maliasili na mazingira, kamati ya sheria ndogo na kamati ya katiba na sheria. Hawa kwa pamoja watapitia ile miswada miwili. Mwenyekiti wao atakuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Waheshimiwa wabunge, kamati ya pamoja itafanya kazi kuanzia leo Alhamisi tarehe 29 Julai 2017 baada ya shughuli zetu za saba kuisha katika ukumbi wa Pius Msekwa mpaka siku ya Jumatatu tarehe 3 Julai 2017. Na kazi yake kubwa ni kwamba hadidu za rejea itakuwa ni kuchambua miswada hiyo miwili na kuandaa taarifa ambayo itawasilishwa hapa bungeni siku ya Jumanne tarehe 4 Julai 2017. Waheshimiwa wabunge, kufuatia miswada hiyo, ratiba ya bunge kama nilivyosema imebadilika kwa kuongeza siku tatu za kazi kutoka tarehe 30 Juni 2017 hadi tarehe 5 Julai 2017 ambapo tutaahirisha mkutano huu wa saba wa bunge. Ratiba mpya inayoonyesha mabadiliko hayo tayari imekwisha sambazwa na iko mikononi mwenu. Aidha, napenda kutoa taarifa kwenu waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kwamba miswada hii mipya mitatu tutakayoifanyia kazi imekwisha wekwa kwenye tovuti ya bunge ambayo ni www.parliament.go.tz. Na kwa maana hiyo, baada ya miswada hii kwenda kwenye kamati, kama nilivyosema, immediately baada ya saa 7 kamati zitaanza kukutana zinazohusika na miswada hii. Wao ndio watapanga utaratibu wa kualika wadau na ratiba yao ya kukutana na wadau itakuwaje, na jambo hilo litafanyika kama kawaida taratibu zetu zilivyo, na shughuli zitaendelea kwa utaratibu huo. Haya maelezo nilikuwa natoa ni maelezo yanayotokana na maamuzi ya kamati ya uongozi iliyokutana jana jioni saa 1 jioni hapo ukumbi wa Spika.